Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi ja'ala hamdahu awwala ayatin fi kitabi rahmatih, walhamdulillah alladhi ja'ala hamdahu akhira du'ain li ahli jannatih, afadha ala ibadihi ni'ma wa kataba ala nafsihi arrahma, wassalatu wassalamu ala almab'uthi rahmatan lilalamin wa hujjatan ala almu'anidin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurr almayamin wa sallama tasliman mazida, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam rahma na amani ziwe juu yake, tukiendelea na darsa yetu kuwazungumzia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Baada ya kwamba tumeshaona umuhimu na fadhila za masahaba kiujumla, mashekhe zangu waliotangulia kuzungumza hapo mbele, leo hii naenda kumzungumzia sahaba ambaye ni sahaba adhim, ni sahaba bora, bali ni kiumbe au ni binadamu bora baada ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ambaye jua halijachomoza wala halijazama kwa mtu ambaye ni bora kama yeye baada ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, si mwingine bali ni Sayyiduna Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sahaba kama huyu, kama tulivyotangulia kusema, ni Abu Bakar Siddiq. Jina lake anajulikana kama Abdullahi ibn Uthman ibn Abi Quhafa. Nickname yake ni Abi Bakr, ndio nickname aliojulikana kwayo, na si kumaanisha kwamba labda alikuwa na mtoto anaitwa Bakr, bali wanaviona wanasema ni kunia ambaye imeghilibu kwake yeye kuitwa hivyo, manake wengi katika watoto wake ni Abdullahi wa Abdurrahman na wengine. Na vile vile wanaviona wanasema Bakr kilugha ni alfatiyu min alibil, ni ngamia ambaye ni mchanga, yani ndama, ngamia mdogo ndo anaitwa Bakr. Sahaba kama huyu Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ni sahaba ambaye alikuwa na laqab nyingi tofauti, isipokuwa laqab aliyejulikana sana kwayo ndo hiyo ambaye tunamuita Abu Bakar As-Siddiq. As-Siddiq. Vile vile ana laqab nyingine ambaye anaitwa, wanaviona anamuita Al-Atiq. Hii Atiq hii ina sababu ya kuitwa hivyo. Kwa sababu gani aliitwa Al-Atiq? Wanaviona wanasema aliitwa Atiq ni jamali wajhihi, manake uso wake ulikuwa ni mzuri, ndio maana akaitwa Atiq. Na baadhi ya riwaya ambazo au kauli ambaye ni yenye nguvu zaidi, aliitwa Atiq kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema kumbashiria na kumweleza akimwambia, anta atiqullahi minan nar, ya kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawaepusha na moto wake, ndio maana akaitwa nani? Al-Atiq. Kwa hivyo miongoni mwa sifa zake Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala an alikuwa ni Atiq. Na leo hii tumesema tunamzungumzia sahaba kama huyo, fadhila zake pamoja na sifa zake alizosifika nazo sahaba mtukufu kama huyo. Kwa hiyo miongoni mwa sifa zake nzuri alizokuwa nazo akiitwa ni Al-Atiq, na aliitwa hivyo kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimwepusha na moto kwa bishara aliyopawa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Vile vile laqab nyingine aliyojulikana kwayo sana ni As-Siddiq. Na As-Siddiq hii alomuita Siddiq ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na sababu ya sahaba kama huyu kuitwa As-Siddiq ni kwa kuwa ndio wa kwanza kabisa kumsadikisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pindi pale watu wote walikuwa ni wenye kumkadhibisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja kulingania da'wa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma aradhtu al-islam ala ahadin illa kana lahu kabwa ay taraddud illa Aba Bakrin fa innahu lam yatala'tham, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema alipolingania Uislamu Kwa watu. Hakuna yote ambaye aliopawa dawa kama hiyo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa mwanzo kabisa alikuwa na pingamizi, alikuwa na taraddud, alikuwa kigeugeu, hakuikubali moja kwa moja, isipokuwa nani? Isipokuwa Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa innahu lam yatala'tham, hakika sahaba kama huyu ambaye ni Abi Bakar, yeye hakuwa na taraddud yoyote katika dawa ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, bali dawa ilipomfikia moja kwa moja alikuwa ni mwenye kuikubali pasina pingamizi ya aina yeyote ile. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita Siddiq, manake kuna siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye akiwa pamoja na Abi Bakar na sahaba Umar na vile vile sahaba Uthman radhiallahu anhum jami'an, wote hao masahaba kama hao watatu wakiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam walipanda juu ya mlima wa Jabal Uhud. Ule mlima ulikuwa ni wenye kutetemeka na kutikisika, kutingishika yani. Baada ya ule mlima kutetemeka na kutingishika, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia ule mlima, uthbut Uhud, uthbut Uhud, uthbut Uhud, fa inna alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ewe Uhud tulia. Kwa sababu gani? Hakika bila shaka juu yako kuna mtume na vile vile kuna Siddiq. Haikusudiwa nani? Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Wa shahidani wakikusudiwa ambaye ni Umar ibn al-Khattab na Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhum jami'an. Wa ukiangalia hadithi kama hii ambaye ni hadithi sahih, Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa laqab Abi Bakar akisema ni Siddiq, ya kwamba yeye ni mkweli, kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatambua sahaba kama huyo ndio wa kwanza kabisa kumsadikisha pindi pale ambapo watu walikuwa ni wenye kumpinga. Na vile vile pia tunakumbuka kisa cha Isra na Mi'raj, ni jinsi gani wengi katika watu walimkadhibisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini habari kama hizo zilipomfikia Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala an, moja kwa moja akawa ni mwenye kusadikisha kisa au tukio la Isra na Mi'raj. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amemuishiria Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu katika sifa hii ya Siddiq katika Qur'an. Allah aliposema katika suratu Zumar, walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah kwenye tafsiri yake alipokuwa akifasiri aya kama hii anasema, baadhi wanavyuoni wanasema alladhi jaa bisidqi, alokuja na ukweli nani? Huwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, walladhi saddaqa bihi huwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Maneno kama hayo Ibn Jarir anasema aloyasema au alofasiri aya kama hiyo hivyo ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo Sayyidina Ali, sahaba mtukufu Ali, ye mwenyewe pia anakubali ya kwamba Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa ni Siddiq kama alivyomsifu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an tukufu. Vile vile ndio maana utakuta wengi katika wanavyoni walikuwa wakimtukuza na kumuadhimisha sahaba kama huyu ambaye ni Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Utakuta mathalan mwanachuoni anaitwa Masruq. Masruq huyu ni miongoni mwa matabi'i. Anasema Masruq rahimahullah, hubbu Abi Bakr wa Umar wa ma'rifatu fadlihima min as-sunna, kumpenda Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na vile vile kumpenda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na kutambua na kufahamu na kujua fadhila za masahaba wawili kama hawa ni katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ina maana ni katika sunna kumpenda Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala an na kumpenda Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an, na vile vile pia ni katika sunna kutambua fadhila za masahaba wawili kama hawa, sahaba wa kwanza akiwa ni Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala an. Maneno hayo utayapata kwenye kitabu Tabaqat al-Hanabila. Na ndio maana wanavyoni kwa kutambua fadhila za sahaba kama huyu ambaye tunamzungumzia Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala an, pamoja na masahaba wengine kama kina Umar na wengine, wanavyoni au wema waliotangulia, kanu yuallimuna auladahum hubba Abi Bakr wa Umar kama yuallimunahum as-surata min al-Quran.
Wanavyoni au wema waliotangulia.